ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي
هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران، اللهم آمين.
أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم، من حيث أمرنا الله سبحانه وتعالى وحثنا في آياته كثيرة ومتعددة. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. وقال أيضا: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. أحبة وأحباب رسول الله، عباد الله، أما في خطبتنا اليوم سنتحدث عن حب الصحابة من الإيمان الواجب. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu fi ula na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama katika siku yetu biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia kunako kuwapenda masahaba wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuwapenda masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika imani ya wajibu kwa kila Muislamu, ala kulli muslimi wa muslima, bal ala kulli kabirin wa saghirin. KUWAPENDA masahaba ni katika imani ya wajibu kwa kila Muislamu, mwanaume na mwanamke, bali ni wajibu kwa kila aliyekuwa mkubwa na aliyekuwa mtoto, aliyekuwa mdogo, anapaswa kuwapenda masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Limadha ikhtartu hadha almawdu'? Kwa nini nimechagua maudhui hii? Nataja sababu moja tu, kutokana na tukio ambalo limetokea na kuonekana baadhi ya watu ambao wanawatukana maswahaba na wanawabeza maswahaba na kutokuwajali maswahaba na kuwalaani maswahaba, kujionyesha ya kwamba wao ni watu wazuri, wao ni watu wakarimu, wanatukirimu sisi na wanatukaribisha kwenye vyakula vyao, kwenye vinywaji vyao, na Waislamu ambao wasiojitambua nao wakaungana nao kwa sababu ya kutanguliza matumbo mbele badala ya kutanguliza imani kuwa mbele. Kutokana na wingi wa ujinga wa watu kutokufahamu, kizazi hichi kinachowatukana masahaba, kinachowalaani masahaba na watu kupata sapoti kutoka kwao, hii ni dalili ya kuonyesha kwamba baadhi ya Waislamu walio wengi hawajui hakika tu ya Shia, hawajui uhakika wa Mashia, na vile vile hawajui uhakika wa kumpenda sahaba hata kama ni mmoja, kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, haiwezekani mtu anayekuchimbia kisima, haiwezekani mtu anayekupa sukari, haiwezekani mtu anayekupa mchele, haiwezekani mtu anayekupa nyama akawa ni mtu bora kuliko mtu Mtu aliyekubebea dini. Masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, ni wangapi alladhina kutilu, ni wangapi waliouawa, wamekufa kwa ajili ya Uislamu, wamekufa kwa ajili ya dini ya Uislamu. Ni wangapi ambao walimnusuru Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika mazingira magumu kabisa, katika mazingira ambayo yanahatarisha uhai wao, yanahatarisha uhai wake. Sahaba Abubakari radhiallahu anhu anahama na Mtume sallallahu alayhi wasallama, anafuatwa na Makureishi mpaka porini, na wanasema kwamba lau wangechungulia mahala walipojificha wangeweza kuwaona. Hayo yote Abubakari anasuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallama, akijua ya kwamba Mtume anatafutwa na aliyetumwa ametumwa shingo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini maa dhalika, pamoja na hivyo hakuacha kusuhubiana naye. Iweje leo Muislamu usione fadhila za watu hawa, watu hawa ambao ni bora, watu hawa ambao walisuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallama, alafu uje uone watu ambao wanakupa mchele, watu ambao wanakupa sukari, watu ambao wanakuchimbia kisima kwa ajili ya kufanya takia, kujionyesha kwamba wao ni watu wazuri, wao ni watu wema, wakati wanawatukana watu waliokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa masahaba hawajawa ni watu wazuri kwa wao, wewe utakuwa mzuri wa namna gani? Wewe utakuwa ni mtu gani kuwa mzuri kwa wao ikiwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa ni wazuri? Na lengo na madhumuni walitaka wamtukane Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini wakashtukia, wakaona jamii itawatambua kirahisi, jamii itawafahamu kirahisi, wakaona wawajeruhi watu waliokuwa wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallama, wawatie dosari wale ambao walibeba Uislamu, ili watu wawe na mashaka na Uislamu, ili watu wawe na mashaka na dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ikiwa Mtume alizungukwa na watu waovu, je, yeye atakuwa ni mtu mwema? Kama waliomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam wote wanalaaniwa, wote ni wabaya, na watu wanasema ukitaka kumjua mtu angalia wanaosuhubiana naye, angalia marafiki zake. Ikiwa Abubakari wanamlaani, ikiwa Umari wanamlaani, ikiwa Uthmani wanamlaani, ikiwa Aisha wanasema ni malaya ambaye alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi wewe unaweza kuamini ya kwamba watu hao wana mapenzi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Yaqulu Allahu tabaraka wa taala: wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari walladhina tabauhum biihsani radiyallahu anhum wa radu anhum wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abadan dhalika al-fawzul azim. Allah jalla jalaluhu yaqul wasabiquna al-awwalun, wale waliotangulia wa mwanzo, min almuhajirina wal ansari, miongoni mwa muhajirina na ansari, watu waliohama kutoka Maka wakaenda Madina kwa ajili ya kunusuru dini yao, wakaacha mali zao, wakaacha familia zao kwa ajili ya kunusuru dini. Na ansari waliopokea watu wa Madina, waliopokea watu wa Maka ambao ni ansari, wakaitwa ansari, hao wakaitwa muhajirin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina tabauhum biihsani, na wale wenye kuwafuata hao watu bora kwa ihsani, kwa wema. Je, hapa amesema wanawafuata kwa matusi, wanawafuata kwa laana? Walladhina tabauhum biihsani, ambayo hii inawahusu hata wale waliokuja baada yao, wale waliokuwa karibu nao na wale waliokuja baadaye, maadamu wanafuata manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafuata manhaji ya maswahaba na wanawafuata maswahaba kwa wema, bila kuwasengenya, bila kuwasema vibaya, bila kuwatukana, bila kuwalaani. Allah akasema watabauhum walladhina tabauhum biihsani radiyallahu anhum wa radu anhum. Allah yuko radhi nao na wao wako radhi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yuko radhi na watu hao, Watakao wafuata maswahaba kwa wema, kwa ihsani. Allah yuko radhi na maswahaba. Wa'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu, na amewaandalia pepo ambazo zinapita chini yake mito mbalimbali. Hawa ambao Mwenyezi Mungu anawapa tazkia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema khalidina fiha abada, na watakaa humo peponi milele, wataishi huko peponi milele. Dhalika alfawzul adhim, huko ndio kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Sura Tauba aya ya 100. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, Muhammadi ni mjumbe wa Allah, na huyu ndio salafi namba moja na ndio mtu bora duniani, nabii bora duniani. Hakuna nabii anayeshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja naye wenye kumfuata. Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufari, ambao ni wakali dhidi ya watu ambao wanapinga itikadi sahihi, dhidi ya watu ambao ni makafiri, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum. Itikadi ndio waliojipambanua na watu wenye kuabudu itikadi za kimila, za kuabudu masanamu, za kuabudu makaburi, lakini wao waliotamka kalima ya la ilaha illa Allah ikawa ni tofauti na wale ambao wanapingana na kalima hii ya la ilaha illa Allah. Ashidau ala al-kuffari, na ndio walioweza kutoa uhai wao, walitoa mali zao kwa ajili ya kutetea kalima ya tauhidi, kalima ya la ilaha illa Allah iweze kuwa ndiyo kalima ya juu katika ulimwengu. Kwa nini siwe hivyo wakati Abu Ubaida akiwa kwenye vita, akiwa baba yake amesimama kwenye ukafiri na yeye yuko kwenye Uislamu, anasema kila nilikuwa namkwepa baba yangu kwenye vita, lakini anakataa, anaenda, anarudi, ananifuata, nikamkata shingo. Na alipomkata shingo akaambua, mbona umemuua baba yako? Akasema sijamuua baba, mimi nimeua ukafiri na ushirikina uliokuwa kwenye shingo yake. Watu hawa ambao walikuwa ni wakali katika dini, wakali katika akida yao, hawako tayari dini ikachezewa. Ashidau ala al-kufari ruhamau bainahum, wanahurumiana kati yao. Wao kwa wao wanahurumiana, wao kwa wao wanapendana, wao kwa wao wanashikana. Ruhamau bainahum tarahum rukan sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, utawaona wakiwa wanarukuu, wanasujudu, wanafanya ibada, wanaswali, wanatafuta fadhila za Allah na wanataka radhi za Allah. Ndugu yangu Muislamu, watu hawa ambao historia yao inatisha, ibada zao walizokuwa wakizifanya, lakini leo itokee mtu anathubutu kuwasema vibaya, anathubutu kuwanyoshea vidole watu hawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu. Ndugu yangu Muislamu, Allah jalla jalaluhu fi ula katika aya nyingine anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Laqad radiya, tahqiq kwamba Mwenyezi Mungu ameridhia, amewaridhia wale waumini ambao walikufanyia bai'a wewe mtume tahta shajara, na hao ni masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah amewaridhia, laqad radiya Almu'minin. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah aliangalia nyoyo zao, akazichungulia nyoyo zao, akajua ni nyoyo safi, ndiyo akawaridhia. Faanzala sakinata alaihim, na akawateremshia sakina juu yao, utulivu juu yao. Ndugu yangu Muislamu, hakuna viumbe bora baada al-anbiyai wal mursalin, baada ya manabii na baada ya mitume, isipokuwa ni masahaba. Ni masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Imethibiti katika sahihi mbili hadithi ya Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, anasema annahu sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khairun nasi qarni, bora ya watu kuliko watu wote, bora ya watu kuliko watu wote duniani. Khairun nasi qarni, bora ya watu ni wale ambao waliishi kwenye karne yangu miaka 100. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, kisha wale wenye kufuatia, kisha wale wenye kufuatia. Arawi yaqulu fala adri fi thalithati au fi rabi'ati qala, sijui kwamba ni katika karne ya tatu au ya nne alisema, lakini akasema thumma min ba'dihim, kisha baada yao, yakhlufu khalfun, watakuja kizazi kingine, kizazi ambacho ni kiovu, kizazi ambacho ni kibaya. Tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, ambaye shahada yake, shahada ya mmoja wao inatangulia kiapo chake. Wa yaminuhu shahadatahu, na kiapo chake kinatangulia na shahada yake, kiapo chake kinatangulia shahada yake. Yani ni watu ambao hawaaminiki katika kutoa ushahidi, ni watu ambao hawaaminiki katika viapo vyao wanavyovitoa. Au kama qala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairun nasi qarni, bora ya watu ni watu walioishi kwenye karne yangu. Hakuna ubora wa binadamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama isipokuwa ubora wa watu waliokuwa bora ni wale waliokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, tena katika karne ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha waliofuatia, kisha waliofuatia. Hadha huwa rasuluna wa habibuna, huyu ndiyo mtume wetu anatueleza haya na ndiyo kipenzi wetu anayetueleza haya. Alafu atokee mtu anajeruhi hawa viumbe ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama amewapa tazkia. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ahiba wa ahbaba rasulillah, tukiendelea na mazungumzo ambayo yanahusu hubbu sahabati min al-imani alwajib, kuwapenda masahaba, kuwapenda masahaba ni katika imani iliyokuwa ya wajibu. Yaqulu sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man sabba ashabi, yeyote atakayewatukana masahaba wangu, yeyote yule awaye atakayekuwa, awe ni Muhindi, awe ni Mwarabu, awe ni Mwafrika, awe ni tajiri, awe ni maskini, awe anafanya wema, anafanya ihsani, yeyote atakayewatukana masahaba wangu, Fa alayhi la'natullah wal malaikati wan nasi ajma'in, ni juu yake laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na laana za malaika wote na laana za wanadamu wote, yeyote yule atakayemtukana sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Vile vile imekuja katika hadithi ambayo iko katika Sahihu al-Bukhari na Muslim ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tasubbu wasuhabi, msiwatukane masahaba wangu. Fa inna law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudi dhahaban, lau mmoja wenu angetoa sadaka mfano wa mlima Uhudi ya dhahabu, ma balagha mudda ahadihim, asingeweza kufikia kiwango cha muda ya mmoja wao katika masahaba aliyetoa sadaka. Muda manake ni viganja viwili, kwamba mtu angetoa dhahabu sawa na mlima Uhudi au mlima Kilimanjaro ambao uko mbele yetu, akatoa ni dhahabu tupu, hawezi kumfikia sahaba aliyetoa sadaka kiasi hichi. Tena Mtume akasema wala naswifahu, hata nusu yake. Manake ukatoa kiasi hichi cha kiganja kimoja bado huwezi kumfikia sahaba. Na hili ni kutokana na ubora wa matendo yao na imani yao na ikhlasi yao na tauhidi yao, ndicho kilichowafikisha kwenye hiyo daraja. Ndugu yangu Muislamu, tilka ummatun, huo ni umma kad khalat, umeshapita na umemaliza mambo yao, umefanya mambo yao. Kwa nini unawafuata nyuma nyuma? Unataka nini? Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala anasema tilka dimaun, hizo ni damu, tahara Allah, laqad tahara Allah minha aidina, Mwenyezi Mungu ametutoharisha sisi na mikono yetu. Yani hatujawahi kujaliwa sisi kumpiga sahaba, hatujakuwepo kwenye zama za Mtume, inawezekana tungewaua kwa sababu za zile roho zetu ambazo zinaonyesha hivi sasa. Mwenyezi Mungu ametuweka mbali na damu zao, tumekuwa mbali na damu zao. Falinutahiri minha alsinatana, basi na sisi tuzitoharishe ndimi zetu na wao, tuzitoharishe ndimi zetu na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika matnu al-Aqidatu Tahawiyya anasema min usuli ahli sunna wal jamaa, katika misingi ya ahli sunna wal jamaa. Na wewe ukitaka kujijua kwamba ni katika ahli sunna wal jamaa au la, angalia maneno haya anayasema, min usuli ahli sunna wal jamaa salamatu qulubihim wa alsinatihim lisahabati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa itikadi na aqida ya ahli sunna wal jamaa ya Waislamu wale ambao Waislamu sahihi, Waislamu wa kweli, anasema ni kusalimika, nyoyo zao ziwe salama na ndimi zao ziwe salama na masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ukijiona wewe una kinyongo, una chuki, una uadui na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, jua wewe si katika ahli sunna wal jamaa. Anta lasta minna. Ikiwa kwenye moyo wako unaumia, unateseka, anapotajwa Abubakar unateseka, anapotajwa Umar unateseka, anapotajwa Uthmani unateseka, wewe si katika ahlu sunna wal jamaa. Imekuja pia al-asharata al-mubashirina bil janna, Watu ambao wamebashiriwa pepo watu 10, miongoni mwao katika hao watu 10 ni Abu Bakari Siddiqi wa Umar ibn al-Khattabi wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib na Talha ibn Ubaidillah wa Zubair ibn al-Awwam wa Sa'd ibn Abi al-Waqas wa Sa'id ibn Zaid wa Abdurrahman ibn Auf wa Abu Ubaida Al-Amir ibn al-Jarrah. Haulai al-ashara wamebashiriwa pepo, wamebashiriwa pepo. Abu Bakari Siddiqi peponi, Umari peponi, Uthmani peponi, Ali peponi, bishara ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wewe hata ukiwakataa, hata ukiwatukana, haisaidii chochote kuwatoa peponi. Wewe unatoa matusi huko nje ya pepo, wenzako wameingia peponi au wana uhakika wa kuingia peponi, kwa sababu si jambo la kubahatisha. Vipi unamtukana mtu ambaye yuko peponi, mtu ambaye amebashiriwa peponi, wewe uko nje ya pepo? Bila shaka matusi yako ni sawa na mtu kukojoa akaelekeza mkojo juu wakati amelala chali. Ndugu yangu Muislamu, hawa ni viumbe bora, viumbe ambao walisuhubiana na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Lazima tuhifadhi nyoyo zetu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allah jalla jalaluhu yaqul walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao waliowafuatia, yaqulun, tena fi'lu mudhari ambayo yadulu ala al-istimrari, inayoonyesha kwamba ni kitendo ambacho kinaendelea kila siku. Yaqulun, wanasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Mola wetu tusamehe sisi na wale ndugu zetu ambao wametutangulia katika imani, waliotutangulia katika imani, wanawaombea dua na wanaendelea kuwaombea dua. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, na wala usijalie katika nyoyo zetu hiqidu, vinyongo, uadui, karaha, chuki kwa wale walioamini. Achilia mbali masahaba, hapa ni kwa wale walioamini. Hata waumini wenzako hautakiwi kuwa na hasadi, hautakiwi kuwa na vinyongo, hautakiwi kuwa na karaha na ndugu zako katika imani, hautakiwi kuwa na uadui na ndugu zako katika imani. Lakini leo katika safu zetu wako watu ambao wana vinyongo na hasadi kubwa, lau kama zitakusanywa zikawekwa mahali, inawezekana zikalipuka ni bomu kubwa. Ni chuki zilizojaa katika nyoyo zetu kwa sababu ya kuona fulani kwa nini amefaulu, fulani kwa nini amefanikiwa, kwa nini mimi nimefeli, kwa nini mimi sijafanikiwa. Je, kwa maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hadha amrun khatirun ya ikhwa. Ndugu zangu, hili ni jambo ambalo ni hatari kwa wewe Muislamu ukakusanyika tu pamoja ukajumuika na watu wanaomlaani Abu Bakar, watu wanaomlaani Uthman, watu wanaomlaani Umar. Ni mara ngapi Qur'ani imeshuka inamsapoti Umar ibn al-Khattabi kwamba kauli zake, baadhi ya maneno na ambayo hukumu mbalimbali zinamuunga mkono, wewe ambayo hakuna aya wala hadithi inayokupa tazkia.
Naogopea mtu kukusanyika kwenye vikao kama hivi, Mwenyezi Mungu asije akashusha janga, moto, balaa, kukusanyika na watu ambao wamelaaniwa, watu ambao laana zinawashukia, alafu kisha wewe unakaa nao, wanamlaani Umar ibn Khattabi, wanamlaani Abu Bakar Siddiqi. Ndugu yangu Muislamu, masahaba walitekeleza dhima yao. Sio siku ya kuzungumzia masahaba walitoa juhudi kiasi gani kutetea dini, masahaba walitoa vipi mali zao kutetea dini. Na ndiyo maana leo kilichokosekana kwetu sisi sio misikiti kwamba hakuna, sio mihadhara kwamba hakuna, sio maktaba hakuna, ni mahaba ya kupendana sisi kwa sisi. Ni mahaba ambayo yaliwafanya masahaba wakaungana wakawa kitu kimoja, na hata inapotangazwa jihadi wanatoka kwa pamoja wanaenda kutekeleza. Na haya ndiyo ambayo yamekosekana katika zama zetu, ambazo leo tuna chuki mbalimbali zilizojaa katika nyoyo zetu. Ni Mwenyezi Mungu ameweka siri katika nyoyo zetu. Lau ingekuwa zinafunuliwa tukaonyesha yaliyo katika nyoyo zetu, tungekuwa tunakimbiana. Na ndio maana mpaka siku ya Kiyama kuna watu wataingia na vinyongo, lakini Mwenyezi Mungu anasema tutavinyofoa kwa nguvu, kwa sababu peponi haihitajiki vinyongo. Leo ni wangapi wanawasema wanachuoni? Ni wangapi wanawasema watu wengine? Ni wangapi leo hawawezi kufanikiwa mpaka wawasengenye watu fulani, wawaseme watu fulani vibaya, wawatukane watu fulani vibaya, ndio waone kwamba wao ni wazuri, ndio wanatakiwa kuhurumiwa, ndio wanatakiwa kusaidiwa. Lakini huwezi kupata msaada mpaka umsengenye mtu, mpaka umseme mtu fulani, mpaka umjeruhi mtu fulani. Kama yeye amefanya na wewe fanya ya kwako. Hakuna binadamu aliyewahi kuzaliwa akawa amekamilika. Kila binadamu ana mapungufu yake. Usitumie udhaifu wa watu wengine kutaka kujipandisha. Rabbana la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin